Kuna mmoja rafiki yangu pale Arusha anaitwa Geodavie, alinipa gari kabisa ya Verosa. Na wale wanahabari ambao ndio ushinda kwenye redio masaa 24 wakitangaza baba nabii mkuu, mpaka watu wanajaa pale, wanamtangaza baba nabii mkuu kama brand, mpaka hiyo brand imekolea kwenye vichwa vya watu na wameleta pesa pale. Na wale wanahabari wanaofanya kazi hiyo niliwaangalia, hawana magari. Hata wale wenye magari ni magari mabovu ya zamani. Hata mmoja nilitaka kumpa ile Verosa yangu, lakini nikaona kwamba nimepewa Verosa hapa sio vizuri tena, nikachukua hiyo Verosa nikampa mwanahabari hapo. Lakini mnafanya kazi nzuri sana, na mkiamua kutusaidia katika vita hii ya kupambana na manabii wakora, nyinyi mnaweza kutusaidia sana kumaliza mara moja tu. Angalieni mtu kama Mwamposa, asingekuwa alivyo kama sio wanahabari wanaochukua zile picha. Anaposema leo anataka kukanyagisha watu mafuta, kuna wale wanaofanya kazi kubwa sana ya kuchukua kamera. Hao ndio wanaosaidia mpaka jamaa anapata pesa. Hao wanalipwa nini? Wanadanganywa, mnafanya kazi ya Bwana. Juzi hapa Nairobi nilienda kanisa moja, sitaki kumtaja huyo jamaa maana najua hata hapa ananiangalia tu, na nilienda bila kumtaarifu. Kufika nikapewa kiti nikakaa. Wanahabari wanaofanya kazi ya kuchukua picha na video kwenye kanisa hilo, mmoja akaniona, akazumu picha yangu. Alipozumu picha yangu ikaenda kwenye screen live. Sasa mhubiri alishangaa tu kuona watu wanashangilia kweli, kuona baba yake kiroho amekuja na hakumkaribisha, yuko nyuma kwenye viti vya nyuma, lakini wanahabari wametafuta mpaka wakapata picha yake wakaileta. Da! Mhubiri yule alichanganyikiwa kweli, akajua ala, kumbe hapa sina watu bana, nina watu wa General Overseer Askofu Munishi hapa. Nikaona anatapatapa mpaka anakosa maneno ya kusema, anabadilisha sauti. Nikawasifu wanahabari sana, na hatukuwa tumeongea na hao wanahabari, walifanya kazi yao, taaluma yao professionally. Mungu awabariki sana. Nikiwaona mahali nitawanunulia soda. Sasa kwa sababu hiyo basi, ninyi mnaweza kutusaidia sana kupambana na vita hii kubwa ya wimbi la wahubiri wa uongo ambao wengine wanapeleka watu Shakahola na wengine tukiwaachia bila kuwaweka speed governor watatupeleka mahali pabaya kuliko Shakahola. Kwa hiyo ni vizuri wahubiri wote tupambane kuombeana, kupambana na mashetani wanaotuletea uharibifu katika kanisa mpaka kanisa linatukanwa. Tupambane, vita hii ni kali sana, na kwa sababu ina maslahi ya watu makubwa, ni vita ambayo hata wengine wako tayari kuwafanya wengine wapoteze maisha. Ni kama vita ya drug, ya madawa ya kulevya. Ni vita ngumu sana, kwa sababu waliobobea katika kazi hiyo wanapata pesa nyingi. Sasa ukiguza sehemu hiyo, wanaona umegusa interest zao. Mungu awabariki wanahabari mnaofanya kazi ya kutuhabarisha, kutuelimisha na kutuburudisha. Sasa msikubali kutumiwa makanisani. Pale mnapotumika, kama mmekubali kutumika na huyo jamaa, mumtengenezee pesa, mwambieni mnataka share yenu. Asiwaambie mnafanya kazi ya Mungu, maana hiyo mbinguni hamna thawabu yoyote. Ni mnamtengenezea mtu pesa. Mfano, mtakapokaa na mtu mkamkochi nini cha kusema na akasema hivyo, na nyinyi mkanakili kwenye video mkairusha kwenye TV, maana yake nini? Mumetumia taaluma yenu kupotosha umma. Mimi siko hapa kuwafundisha taaluma yenu ya wanahabari, mnayo, lakini naomba muitumie sawa sawa. Na ndio maana niliimba ule wimbo, nawaombea wanahabari.
Mungu awabariki, awaokoe wote, wabadilike. Nilikuwa na maana hiyo, japo wanahabari wengine walinichukia wakaacha kucheza wimbo huo kwenye vyombo vya habari, lakini leo nimekuja kuwaambia ninyi mna mchango mkubwa sana, na mkitaka hao wahubiri matapeli waishe, wataisha leo, maana mtatuwekea zile video na jinsi ambavyo anawatrain kuwapanga, mupange wale watu jinsi watakavyoombewa, mupange jinsi watu watakavyoanguka, jinsi atakavyofanya zile sarakasi, anawapanga jinsi mtaedit zile video zionekane, zilete lile lengo lililokusudiwa ambalo ni kupotosha. Basi mkitaka kutuondolea hawa watu mtatusaidia sana na Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limetukanwa, watumishi wa Mungu tumetukanwa. Ni wakati sasa wa kumwambia shetani katika jina la Yesu, toka. Kama umekosa kazi na unataka kufanya uganga wa kienyeji, nenda kawe mganga wa kienyeji, wacha kufanyia uganga wa kienyeji kanisani. Na nyinyi wanahabari ambao mmehitimu, msikubali kutumiwa na hawa mahubiri matapeli. Bora mtafute wachungaji wako vijijini, hata hawana pesa, tumieni kamera zenu kuwaangazia hawa wahubiri neno la Mungu la kweli, na hilo litasaidia jamii, na nyinyi mtakuwa mmebarikiwa katika taaluma yenu, na pesa pia mtakuwa mmepata. Sasa hivi ona mnavyowasaidia hawa jamaa, nyinyi mna kitu gani? Hamna gari, hamna nini. Jamaa ndio mwenye pesa nyingi na kazi kubwa mnafanya nyinyi. Wanahabari, chanukeni, mmesikia?